Na mkali mkongwe Papii mwenyewe.
Niambie baba niko vizuri.
Uko vizuri? Watu wanategemea lolote bana kutoka kwa Papii, haswa na mzee, ile collab yenu toka ile kipindi fulani mlituahidi bana, ndo mmerudi sasa hivi, utegemee mavitu kimya.
Ngoma zipo kusema kweli, lakini unaona kama kipindi hichi tutatoa nyimbo, lakini tutatoa nyimbo ya gospel kwa sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutuepushia na mambo fulani fulani ya kidunia, unajua eh? Na mambo mengine atapoisha, hata mwanangu pia nina ngoma naye. Yes.
Ya kwako ya kwako.
Ya kwangu, naweza tukasema ya kwetu, lakini ni ya kwangu.
Okay, ambao mtaitoa hivi karibuni. Kwa nini mmeamua kuimba gospel na mzee tofauti na ile kumshukuru tu Mungu, ndio muziki wenu mtakuwa mnaofanya?
No, mimi nilishasema kwamba katika nyimbo zangu tano nitakuwa napiga za kidunia, moja nitakuwa napiga ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi mpaka niko hapa ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yes, kwa hiyo nilitoa ile waambie, na sasa hivi nakuja natoa ngoma nyingine inaitwa Tumshukuru Mungu. Kwa hiyo mtaisikia nafikiri mwisho wa mwezi huu itakuwa tayari, kwa sababu tumeshoot juzi tumemaliza. Kwa hiyo tunasubiria kama wiki hivi afu tutatoa nani ngoma itakuwa hewa. Nafikiri utakuwa mtu wa kwanza kuiangalia sababu si mtu wangu.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Mzee toka ameingia kwenye ndoa vipi ya muziki?
Na nafikiri sasa hivi amepata na muda mzuri wa kupumzisha akili yake na kufanya mambo yake ya muziki, kwa sababu je, watu wanasema kuoa ni sijui majukumu, na kuoa kumbe ni kitu kizuri. Mimi mwenyewe nashawishika sasa nioe vile vile.
Utawalidi.
Nitaoa.
Utamoa nani?
Kuoa lazima nitaoa. Mimi sio unaniona bwana, mimi ni mwanaume nilotimia na mahitaji.
Jali.
Yes, lazima nioe.
Lini sasa? Mwaka huu mwakani?
Inshallah, kwa sababu hata Mheshimiwa John Pombe Magufuli aliniambia nioe. Kwa hiyo inawezekana mwezi wa 12 huu. Ni mwezi wa 12 lakini sijajua mwaka, lakini ningependa iwe mwaka huu.
Okay. Na mchumba unayemuoa ni wa muda mrefu ama
Yes. Muda mrefu tangia nimetoka ni muda mrefu, miaka 3 sasa hivi ndugu yangu.
uko naye? Okay. Ni kwenye tasnia ama yupo?
Bwana wa mjini hawa mwanangu hawana mpango, hawana mpango.
Unawakataa?
Wale si unajua kitu kingine yani. Wanasema kosea vitu vyote lakini sio kuoa. Hiyo ni issue nyingine yani.
Okay. Safi, kwa tutegemee Papii anaingia kwenye ndoa, Papii anakuja na ngoma, sakata la corona likipungua la ukiisha kabisa.
Hii kwenye hii corona lakini natoa tu nyimbo ambayo ni ya Mungu, gospel, ni kumshukuru Mungu kwa yote yani. Si unajua eh? Unajua sisi binadamu tunapenda yani unapofanikiwa tu ndio unakuwa unamshukuru Mwenyezi Mungu. Vitu yani tushukuru kwa vyote. Unaelewa eh? Kwa sababu mimi sijaomba labda niwe na mtoto mlemavu lakini ndio nimepewa. Inabidi nishukuru. Kwa sababu hata mwingine hata mlemavu hana kitu kama hicho yani.